Ya timu 16 ambazo tupo nazo ni vinara wenyewe Singida Black Stars pamoja na wananchi Young Africans. Haitoi maana kwamba hizi ndo timu shindani kwa sasa, ama inatoa maana ama tafasiri ya kwamba hawa tuwatizame sana kwenye mbio za
Mara nyingi ni Simba na Yanga ambao ndio wanabadilishana zile nafasi za pale juu. Watu wengi ambao huwa wanakuja kuchallenge zile nafasi huwa wanadumu kwa muda fulani, then baada ya hapo wanatoka, wanarudi wale wenyewe Simba na Yanga wanaendelea kucontest kwenye zile mbio. So nawaelewa watu wanaotaka hivyo, kwamba wanaoamini kwamba Yanga anaweza kuwa bingwa mbele ya Singida Black Stars. Lakini kwangu well, nafasi ya Singida kuwa bingwa kwenye ligi, kama atafanikiwa kumfunga Young Africans, mimi binafsi nitaanza kumconsider rasmi kama mtu shindani kwenye safari ya ubingwa.
Tarehe 30.
Simconsider kama bingwa. Sisemi kama atakuwa ndo bingwa, lakini the moment Singida si tu kumfunga Yanga, Singida akiokota alama kwa Young Africans, iwe ni sare iwe ni alama tatu, nitaanza kumconsider Singida kama moja kati ya team favorites kutoa ubingwa kwa sababu zifuatazo. Rate ya kukusanya alama dhidi ya wapinzani wa kawaida kwenye ligi yetu, ilo amelimudu.
Hilo amelimudu.
Unaona kabisa mechi hizi amedondosha alama mbele ya JKT Tanzania, which kudondosha alama mbele ya JKT it's reasonable, unaelewa. Alicheza dhidi ya mpinzani wa aina fulani. Kwa hiyo kama ataendelea akirudi anamfunga, labda amekusanya alama kwa Yanga, automatically ameenda kumfunga au ameenda kuchukua alama kwa mtu ambaye alikuwa na asilimia kubwa zaidi ya kumfunga yeye. Kwa hiyo anakusanya alama kwa Yanga, akishatoka kwa Yanga automatically hawa wengine ni watu ambao unaona kabisa anawamudu, kwa sababu wamesha prove hapa mwanzoni kwamba niletee mimi timu yoyote, niletee Fountain nitachukua alama, sijui niletee kina Kagera au mimi nitachukua alama. Kwa sababu kwa bahati mbaya sana ligi yetu ina hawa kina Kagera wengi. Wengi wapo kwenye levels hizi. Kwa hiyo kama una wastani wa kukusanya tu alama kwa hawa, alafu umeenda kwa Giant hapa umefanikiwa kukusanya alama napo kwake, obviously wewe tunakatakiwa kuanza kukuconsider kama una mtu ambaye una challenge ubingwa kwa msimu huu, kwa sababu kama mtu ambaye ni favorite kwenye top 4.
Top 4.
Lakini the moment Singida atachukua alama kwa Yanga, Singida anaanza kumhesabia Singida kama mtu anayegombania ubingwa.
Ndio, utaanza kumhesabia rasa. Okay. Mentality ambayo iliyopo wakati huu ni kwamba wananchi Young Africans wameshuka kiwango. Vitu gani tukavitizama eti?
Hiyo kwa mujibu wa nani?
Umeona leo kwenye kipenga mashabiki walikuwepo hapa.
Kipenga Extra.
Yes, kwa hiyo mashabiki wao wanaamini kwamba mwananchi ameshuka kiwango. Vitu gani ambavyo tunaweza tukavitizama ambavyo kama vinathibitika ama vinaashiria timu hii imeshuka kiwango? Wananchi wamecheza mechi 7, wameshinda zote na wamechukua alama ngapi? 21. Leo hii mtu anakuja anasema kwamba mwananchi ameshuka kiwango na mechi ya Singida anaenda kupasuka. Kwa hiyo mbio ya of course mbio za ubingwa na kuvulia ubingwa kwa Yanga kunaanzia tarehe 30. Nini tuvizingatie kwenye timu iliyoshuka kiwango?
Yeah, kama wana logic hivi ukifikiria vizuri, kwa sababu Yanga last season, yani ndani ya hii misimu miwili mfululizo, walikuwa ni timu ambayo ukiingia kwenye mfumo wake kukugonga goli 4-5 kitu cha kawaida. Yani walikuwa wametengeneza gap kubwa la ubora kati yao na wapinzani. Lakini this time around unaiona kama ile gap la Yanga na wapinzani kama wanashindana, yani wapo kwenye mizania ya kuweza kushindana, na hiyo kuna sababu nyingi. It's either sasa hivi hatuoni Yanga ikiwa inacheza kwa swag ama inacheza the way ilivyokuwa inacheza msimu uliopita, kwa sababu timu yao ilikuwa inaundwa na wachezaji wengi ambao ni viungo wa ushambuliaji wanaofika kwenye box mara kwa mara. This time around wale viungo wa ushambuliaji wanacheza mbali kidogo na box lao, huku wakiwa wanamtegemea mshambuliaji wa kati. Ukija ukiangalia hawa wachezaji pia, hapa tu juzi mwalimu alitoka kulalamika wachezaji wametoka kutumika kwenye timu za taifa, hawajapumzika, wanarudi wanaenda kucheza kwenye yale mashindano ya klabu bingwa, hawajapumzika, wanarudi kwenye ligi. Kama binadamu mwili lazima utakuwa una uchovu. Kwa hiyo kuna factors nyingi ambazo zinaweza zikakaa mezani na kuweza ku verify kuteremka kidogo kwa kiwango kwa kikosi cha Yanga. Kwa ila mimi
Wewe unaungana nao.
bado, yeah, of course Yanga ile gap ambalo lilikuwepo na wapinzani wao msimu uliopita kama kidogo limepungua. Lakini kwa nini mimi bado namcount Yanga kama bado ataendelea kuchallenge ubingwa na ana nafasi ya kutetea ubingwa wake? Kwa sababu Yanga kuna game nyingine wanashinda, sio kama wamecheza vizuri, ila wanashinda kwa sababu wanajua kushinda kutokana nao ni mabingwa. Yaani wanashinda kiubishi kigumu. Kuna zile games ambazo ukikaa msimu umetamatika unaanza kuhesabu ile game imenipa ubingwa, labda game dhidi ya Coast imenipa ubingwa, game dhidi ya JKT imenipa ubingwa, game dhidi ya Simba imenipa ubingwa. Sio game ambazo walikuwa wanashinda very sexy, yani kucheza ile football fulani ya kuvutia, ila walikuwa wanashinda kwa sababu wao ni mabingwa na wanacheza very objective. Kwa hiyo kwangu mimi Naona lile gap la ubora, lile gap la ubora wa Yanga na wapinzani kidogo kama lime.
Wakanda, mimi swali langu.